So, protini ni moja ya virutubisho vya mwili ambavyo mwili unahitaji sana. Kwa hiyo ni muhimu sana katika mwili, hasa hasa katika ukuaji wa mwili na akili. Wewe jaribu kufikiria kwamba ukute mtoto ambaye hana protini mwilini, mara nyingi unakuta amepata utapiamlo. Kama ukimwona mtoto mwenye utapiamlo utamkuta tumbo limejaa kubwa, miguu imejaa maji, anakuta hata ukimuuliza mbili mara mbili hawezi kukuambia. Ukuaji wake umekuwa duni kimaendeleo, lakini pia na kiakili. Kwa hiyo ukijaribu kupiga hiyo inakuwa ni jambo baya sana, kwa sababu unahitaji protini kutengeneza seli mpya za mwili, lakini pia kukarabati seli zilizochakana ambazo zimeharibika. Lakini pia inahitaji protini ili kutengeneza vichocheo na damu, lakini pia kinga ya mwili, kwa sababu kinga ya mwili yote inatengenezwa na protini, na ukiikosa utajikuta unapata magonjwa mara kwa mara. Ushawahi kuona zile picha za watu ambao wanakuwa wamekaa muda mrefu? Kwa mfano kipindi kile tulikuwa tunaangalia sana wakimbizi wa Somalia wanasafiri kutoka mbali kwenda sehemu nyingine. Kwa bahati mbaya hapo katikati unakuta hawajala kwa muda mrefu, na unakuta mwili wao umekonda kweli kweli. Mtu yule anayokuwa amekonda huwa inakuwa hivi, mtu ambaye hajala kwa muda mrefu ina maana hajaingiza mwilini kwenye mwili wake carbohydrate ya kutosha. Kwa sababu hiyo kama carbohydrate haitoshi, mwili unaanza kutumia protini, na protini ni iko mara nyingi inakuwa imetunzwa kwenye misuli. Kwa hiyo unakuta kwamba mwili unaanza kula misuli ya mtu mwenyewe, na ndio maana anakonda kiasi kile. Kwa hiyo unakuta kwamba protini inaupatia nguvu mwili pale ambapo unakuta carbohydrate haitoshelezi mwilini. Na kuna vyanzo vingi sana vya carbohydrate, lakini nyama ndio vya protini, nyama ndio inakuwa na protini ya kutosha. Kwa vyakula vya jamii ya kunde pia kama maharage, kunde, njegere, mbaazi, choroko, dengu na njugu pia ni moja hapo ya hizo. Lakini pia karanga, kongosho pia, yani hii korosho zina protini ndani yake, samaki pia na dagaa, lakini pia na wadudu mbalimbali. Nakumbuka siku zilizopita kama ngapi hivi kulikuwa na wadudu mbalimbali, wadudu wengi sana, kwa mfano hao kumbi kumbi na senene pia wanakuwa na protini ya kutosha. Kila maziwa pamoja na jibini na mayai pia yanakuwa na protini ya kutosha, na kwa sababu hiyo utajikuta kwamba ukuaji wa mtoto unaendelea kuwa vizuri, lakini pia unapunguza uwezekano wa mtu kupata utapiamlo. Utapiamlo ni ugonjwa mbaya sana, na unaweza ukajikuta kwamba mtu anakufa kwa sababu ya utapiamlo na hawezi kukua vizuri hata kidogo. Kwa hiyo protini ni virutubisho muhimu sana.